Zinafuatilia. Unapokuwa umeokoka huwa unakata mawasiliano, maana umehamishwa toka kwenye ulimwengu wa giza umeingizwa katika ulimwengu wa roho wa Kristo. Tunahamishwa toka huko. Lakini pamoja na kuhamishwa, zile nguvu ambazo ni za asili zinazosumbua nchi ama ukoo ama familia ama ukanda ama kabila, huwa zile hazifi, huwa zinafuatilia nyuma, haziwezi kufanya chochote, zinasubiri ujichanganye mahali, zinaingia. Yesu akasema, pepo amtokapo mtu hutafuta mahali pasipokuwa na nini akae. Akiona ile maeneo pa kutulia hana, huwa anarudi kwenye nyumba yake ya kwanza, na kama alikuwa ni pepo moja, linamwambia wewe washikaji, naomba nipe company pale, jamaa yule mkorofi, twende tukiwa naye tutamweza. Anasema hali ya mtu ni mbaya zaidi. Maana yake ni nini? Ndio Paulo mtume akaonya, msimpe ibilisi nafasi wala msimpe mlango. Sasa kama wewe si mwombaji, utazidi kuangalia zile nguzo ziko 30, utaweza kuona kwamba usipotimiza zile nguzo unampa adui nafasi, anaingia. Unakuta ni mlokole, anateseka, mapepo, anaogopa wachawi, anaogopa nguvu za giza, anarogwa, anarogeka, anapata shida, anasumbuliwa na maroho ya ajabu ajabu na maroho ya ajabu ajabu. Kwa nini? Kuna mahali katoa mlango huyu, yale mapepo yamerudi, zile nguvu zimerudi kumsumbua na kumuonea. Kwa nini? Ameshindwa kusimama katika misingi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sema nimeokoka, niko sasa inatosha, haitoshi. Lazima ongeze mapambano, wewe ni msomaji wa neno, wewe ni mwombaji. Amen. Unaposimama na vitu hivi, hizi asili hazikusumbui. Na wapendwa, unatakiwa kuwa makini. Na nikifika hili eneo huwa naenda polepole ili watu wataka nukuu negative wanielewe unachokusudia. Lazima uweze kujua roho zinazosumbua kabila lenu, familia ama kijiji chenu. Wewe kwenye ukoo kwako, labda watu wa zamani kidogo, watu wanakuja mijini hapo. Wewe kwa kile kijiji kile bwana, wale watu wakorofi wagomvi sana. Lile eneo lile bwana wanavuta bangi sana. Hujawahi kuona kitu kama hicho? Waliokulia watu wazima naongelea vijana siku hizi waelewe kukuta mijini hapo. Unakuta kama ile kijiji bwana wakorofi. Ile eneo ni wezi sana lile. Ile eneo bwana walevi sana lile. Ni roho ziko nyuma zinasumbua lile eneo kizazi baada ya kizazi. Maana Ibilisi analeta roho kila eneo, anawekeza roho hapa za uongo, hapa za uwizi, hapa za uzinzi, hapa za ulevi, hapa za ujambazi, huko anawekeza roho za ukorofi, anawekeza maroho tofauti tofauti kulingana na maeneo. Sasa unapokuwa umeokoka, ujue roho zinazosumbua kabila lako au zinazosumbua ukanda au familia yako ama ukoo wako, ujue, ili kwenye maombi hizo roho pambane nazo uzishinde. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini ukikaa ukalala tu hivi hivi, hizo roho zitakusumbua. Nisomee Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6, lakini pia kuna Wakorintho wa kwanza 2:14. Nisomee Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuone roho. Kuna zile roho, tunaposema roho, wewe unaita laana. Njoo tuvunje laana, njoo tuvunje hivi, njoo tuvunje hivi. Watu wametapeliwa kwa kutojua haki zao. Mwenye uwezo wa kuvunja laana ni Yesu peke yake, na mwenye uwezo wa kuvunja za laana ni wewe utakapokuwa umeamua kusimamisha hizi nguzo za kiroho. Nisomee Ezekiel sura ile ya 16 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6, Ezekiel, na Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake.
Ndio. Ehe.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Anauambia. Unaona? Anaambia kuzaliwa kwako na asili yako kutoka kwenye nchi ya nani? Sasa kachunguze nchi ya Mkanaani kwa tabia gani? Ehe.
Mwamori alikuwa baba yako
Unaona maneno haya? Ehe.
na mama yako alikuwa Mhiti.
Mm.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Mm. Mm.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote.
Mm.
kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa.
Na. Na.
Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Na.
Maana nalikuambia, ujapokuwa katika Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Na. Inatosha. Unaona, Mungu anaambia Yerusalemu anayejivuna amejenga kiburi jeuri, hataki kunielewa. Hebu Ezekieli mpe story ya maisha yake ajue kwamba kutoka kwake asili yake ni wapi, nchi ya Mkanaani, babake Mwamori, tangu alipozaliwa alichukiwa. Kwa hiyo unakuta hata maisha yetu ya kawaida kuna mtu alipozaliwa alichukiwa, alinenewa mabaya, alirushiwa maroho ya ajabu. Na ndio maana wanawaambia watu mliookoka, unapokuwa umezaa mtoto usingoje afike miaka miwili mitatu umlete madhabahuni kuwekwa wakfu. Mtoto akizaliwa leo, kesho kama una nguvu mama ama mama haji baba, mlete mtoto awekwe madhabahuni. Kwa sababu kuna watu wanamweka wakfu kabla ya kwako hujamweka wakfu hapo. Wayahudi walikuwa wanalijua sana jambo hili. Mtoto alipokuwa anazaliwa ndio unasikia kwamba kama alikuwa ni wa kiume, baada ya siku 8 anatahiriwa, anakwenda kutoa sadaka madhabahuni. Kama ni wa kike, baada ya siku 40. Hizo siku 8 wa kiume haoni na yeyote zaidi ya baba na mama tu. Waje ndugu nani, ongera ongera mama Esther, mtoto, asante. Mtoto huko kule vipi? Ah, kwa nyumbani yangu mpaka kwanza madhabahuni, akishawekwa wakifu hapa. Yaani tusubie lugha ya kawaida mitaani, akishagangwa madhabahuni hapa na Bwana. Sasa naambia wanarusha sebuleni, jibebeni. Leteni uchawi, leteni laana wala zingi. Na walikuwa wanaleta na sadaka kabisa kubwa kwa kumweka mtoto wakfu. Ili kwa nini? Unajua mtoto anapozaliwa, siku moja mtu mmoja ni true story. Alikuwa amejifungua, mama mkwe akaenda kumhudumia mama mkamwana. Sasa mkamwana ameenda uani kuoga, narudi katoto kana kama wiki hivi. Anakuta yule mama yake ambaye ni bibi yake anakarusha juu, kanataka kwenye zile mtambapanya ya nyumba hapo, anaongea maneno kanaachia. Yule mama akapiga nduru, akazimia. Imekuwaje? Akasema huyu ana kifafa cha uzazi. Akasema hamna. Nimeona alichokuwa anakifanya mama mkwe, anarusha katoto kanataka kwenye nani, kanarudi chini, kana siku 4, nimechanganyikiwa. Sema hamna, huyu amevurugwa tu, hamna, hamna. Kumbe yule mama alikuwa mchawi, anakaweka watu kwenye uchawi, kana siku 4. Zile roho kanatembea nazo. Sasa mbona haiweki mkorofi, mbona mtata, mbona sikii imekuwaje, mbona sio? Kumbe wenzako walikuwahi. Ndio nawaambia hilo eneo kama tunafundisha hapo kwamba mtoto anapozaliwa mkimbize madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa, mkimbize madhabahuni. Kabisa. Yaani mtoto na hata umejifungua mtoto usimwacha galagala sebuleni watu wanajiangalia kama TV. No. Mama fulani hongera, mtoto ambaye yuko chumbani huko. Bibi bado kama ni yangu mpaka nipeleke madhabahuni kwanza atoke. Mimi mwanangu wa mwisho nakumbuka Miriam alipojifungua, uzuri nilikuwepo mimi mwenyewe. Siku hii ametoka amefanya operation, ametoka hospitali. Siku ya pili yake nilipompata mtoto kutoka kule ndani, wakanikabidhi wale madaktari pale pale, nikakashika sikio la kulia, nikakapiga sala ya toba kana siku moja. Miriam, sasa mimi Miriam, mimi mwenye dhambi, namkataa shetani na mitego yake yote na nguvu zake na kila hali, nampokea Yesu. Amina. Sio kwamba sikii, anasikia vizuri. Unajua mtoto anapokuwa tumboni miezi 6 anaweza kusikia. Kama unaongea kigogo, anajua kigogo chote, anasikia vizuri. Ndio maana huwa anafanya nani, anafanya vurugu, anarusha mateke mle, anafanya nini? Kama ni wa kiume, kama vile anapiga kona mara hivi na nini, vurugu ndani ya tumbo. Anakuwa anacheza, anasikia. Baadaye siku nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, wakaja nyumbani wale watu kumuona, hamna mtoto kumuona. Siku ya Alhamisi kaambia hamna, atoke ibadani. Nikapeleka kwa Askofu Mwiche pale, akamweka wakfu baadaye, akamweka sebuleni hadi bebeni. Shughuli ishaisha. Sasa Mungu anamkumbusha ili uweze kuvunja hizi roho zimekuwa zinasumbua, na ndio maana unashangaa mtu alikuwa ni mlevi, labda ameokacha ulevi, anaporudi nyuma harudi nyuma kwa dhambi ya wizi, ulevi ule ule. Ulevi ule. Yaani roho inamsumbua mwanzo, anarudi nyuma kwa roho zile zile, hawezi ingia.
Nguvu ya maombi na kusoma neno kama haipo, haya maroho yanarudi kwa kasi na unabakia mlokole jina. Ili usibakie jina, ili maisha ya wokovu yawe halisi maishani mwako, ni lazima upambane na hizi roho kwa njia ya maombi. Amen. Kwa ziko roho ambazo husumbua taifa. Kwa mfano, kuna zile laana za taifa au roho, nembo za nchi. Hizi nembo za nchi hizi zinabeba roho nyuma. Hizi nembo za nchi hawaweki nembo hii, zina roho nyuma. Na angalia tabia nchi hiyo. Kwa mfano, angalia Tanzania. Mnajua nembo ya Tanzania ni nini? Nembo ya Tanzania nchi ni twiga, ambayo ni trademark ya kimataifa, ni twiga. Ile bibi na bwana hiyo ni ya ndani ya nchi, lakini nje ya nchi trademark ya nchi, nembo ya nchi ni twiga. Sasa angalia tabia za twiga. Ni mnyama ambaye hataki kuchafuka, anapenda kula vya juu, hataki usumbufu, anakwenda kwa maringo, kwa madaa na roho ya uvivu imekaa pale, yaani hataki shida. Asiangalie Tanzania jinsi walivyo. Wavivu, wavivu. Ni roho iko nyuma. Angalia Amerika, trademark yao, nembo ya taifa yao ni nini? Tai aliyeshika mishale mitatu na jani la mzaituni. Sasa angalia tabia za tai. Yeye tai eneo lake analokaa hakuna muhuni wa kukanyaga pale, ila kwa wengine anafanya uharibifu wa kutosha, ila kwake thubutu yake. Sasa angalia Marekani tabia yake ilivyo. Hizi ni roho. Angalia Kenya wanatumia jogoo, nembo yao ni jogoo. Sasa angalia tabia za jogoo ni, alafu angalia Kenya hali yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo hizi nembo huwa zinabeba roho nyuma inayowakilisha taifa. Sasa unapokuwa umeokoka, hujasimama vizuri, hizi roho huwa zinasumbua. Kama hujaomba na kusoma neno, hizo roho huwa zinasumbua. Hujawahi kuona kuna msemo unasema warokole wavivu sana, wavivu, wavivu, warokole. Ni roho iko hapo. Lazima utambue. Ndio maana anamwambia hivi Ezekieli, mwambie huyu anayejivuna Yerusalemu angalie asili yake ni Mkanaani, baba yake ni Mwamori. Na toka alichukiwa toka alipozaliwa, hakuna aliyemkata kitovu wala aliyemwosha maji wala aliyemwangalia wala aliyemjali. Alikuwa anagaagaa kwenye damu na kile kitovu chake, maana alitaka afe. Bwana akasema nikakuhurumia, akakwambia ishi. Sasa ukicheza umekwenda moto Yerusalemu. Maana yake ni nini? Hata mtu uliyeokoka, angalia maisha uliyokuwa nayo kabla hujaokoka, familia yenu, hali yenu ikoje? Kuna wengine walichukiwa kabla hawajazaliwa au baada ya kuzaliwa wakanena maneno mabaya. Sasa hizo roho zinaandama, ili zisikuandame tena na kukusumbua, ni lazima uwe ni mtu wa maombi. Amen. Sasa hapo nisikae sana, muda wangu hautoshi, nikimbie mbele. Nitaka nikupe picha hapa, nahitaji kutulia sana hapa. Kuna roho zinazosumbua makabila. Makabila. Kuna roho zinasumbua makabila. Unakuta makabila fulani wanakuwa na roho fulani. Mimi ni Muhaya, kwa Wahaya kuna roho inasumbua, kuna roho ya majivuno. Wahaya wana roho ya majivuno, wana roho ya kiburi. Wenyewe wanasema nshomile. Mpaka yule mkuu wa mkoa Chalamila alikuwa Bukoba, akaja Dar es Salaam akasema nimeenda mikoa mbalimbali kuongoza, lakini Bukoba mwisho. Ujuaji mwingi, kiburi, majivuno, yani ni shida Bukoba. Sema unapoongea na Muhaya uhesabu maneno yako ya hesabu, anaukamata kama maneno yako hapo hapo. Akawa anaongea na Wahaya, nakumbuka siku hiyo. Kasema ni shida Bukoba. Hiyo ni roho inasumbua. Sasa usipotambua roho ambazo zinasumbua kabila lako ama familia, unaweza ukashangaa hizo roho zinakubeba humo humo, unabaki vile vile kwenye hizo roho. Kuna roho zinazosumbua makabila. Kwa mfano, angalia makabila kama kwa mfano kusini, kama Makonde, mambo ya kusoma hawataki. Yaani shule hawataki. Wamekamatwa na zile tamaduni za ngoma za kwenda, wanasema kucheza watoto na nini, hata kama akaokoka na kuambia na miaka 10 kila mambo ya kucheza yale, na wanatumia michezo ya kipagani, na yeye yuko, yani umwambii kitu, ngoma zile ikipigwa tu anamuka. Ni maroho ya mikamata. Ili uyashinde haya maroho ni lazima uwe ni mtu wa kusoma neno, uwe ni mtu wa maombi. Amina. Kuna roho za uvivu. Wewe unasumbua roho gani? Angalia kabila lako, roho inayosumbua. Alafu ukishatambua hizo roho unapona, maana kwenye maombi utaanza kuzigonga, na unapoona dalili unasema yale yale, unazikataa na Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini nje na hapo, wapendwa, ni ngumu. Ni ngumu kuweza kushinda hizo roho kama si mtu asoma neno wala si mtu wa nini? Wa maombi. Roho za uvivu. Angalia Dodoma. Roho za kusumbua roho gani? Roho zinazosumbua kazi Dodoma roho gani? Uvivu, unywaji wa pombe, uzinzi kwa wingi. Hizo ni roho. Shetani amewekeza roho kila sehemu, ila ukishaokoka ukajua, ukawa msomaji wa neno, ukaingia kwenye maombi, na kuambia unakuwa ni wa tofauti. Unaweza shangaa mtu anapambana, kijana afanye kazi, lakini baadaye zile roho zinamvuta arudi nyuma. Ushangaa labda afanye hiki, lakini automatic zinamvuta zile roho, na mwenyewe hajui nini kinatokea. Lakini ukishajua asili hii, kwamba ujue asili yako, maana kabila lako asili yao ni nini, nchi yako asili yao ni nini, ukatambua familia yako asili yao ni nini. Wewe wewe nakwambia bwana, hii familia bwana, wewe familia hawaolewi. Hawaolewaje familia hii nakwambia? Akiolewa siku mbili karudi, na kweli anakaolewa kwa mbwembwe ya harusi kubwa, miezi mitatu kakaachika. Anaolewa baada ya sema hii toka bibi ya bibi yake wako hivyo hivyo, hawaolewaje hao? Ziko roho nyuma. Ziko roho automatic. Ukishaokoka ukagundua, unaingia kusoma neno, unaenda kwenye maombi, na kwambia ni fire, roho zinatoka zenyewe, wala hazikukaribii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tulipo kabla kuokoka nyumbani pale walikuwa wanatambikia mizimu. Mizimu ilikuwa na nguvu si ya kawaida, ni roho iliyosumbua familia yetu. Kwa hiyo karibia kila mwaka alikuwa anakufa mtu. Kaka zangu wote karibu 6 walikufa kila mwaka, watu wanazika maharage chini ya ardhi, wanazika mtu kwenye ardhi. Wakati wa kupanda mwezi wa 9 lazima afe mtu. Tulipookoka tukajua ni roho inasumbua familia. Ingia kwenye maombi, hiyo roho pambana kweli kweli. Toka wakati huo ni mwaka wa 30 hajafa mtu. Roho lazima utambue ili usivunje, uwe msomaji wa neno, na hapo ni ngumu sana. Kwa lazima utambue hizo roho ambazo zinasumbua. Kuna majina haya, kuna roho utembea ndani ya majina. Kwa hiyo mnapowapa watoto wenu majina, kama ni ya kilugha, kama ni ya kawaida au ya Kibiblia, lazima uangalie hilo jina lina maana gani. Usiiteite tu. Kwa sababu unamwita mwanao Yabesi, kwa sababu kutamka jina zuri Yabesi, zuri sana. Kima maana yake Yabesi kilio. Maana yake kilio, maana yake Yabesi, Yabesi. Tamka nzuri Yabesi, zuri sana tamka. Maana yake kilio. Haya nao majina haya unapoita hasa kilugha haya, ujue yana maana gani, usiiteite tu, uwe anabeba roho nyuma yake. Kwa mfano kama nyumbani tunamuita Mruani. Mruani, jina zuri Mruani. Hasa Mruani maana yake mgomvi. Kwa majina haya ndani mwake Biblia ukiangalia, walikuwa majina waiti hivi hivi, yalikuwa na maana yake. Kila wakiita, ukisikia Musa maana yake aliyeokotwa majini, Daniel aliyependwa na Bwana. Lazima ujue maana ya kila jina, usiitaite tu. Usiitaite tu, uanze kwa roho nyuma. Sasa niweze kutoka hapa, kwa mengi hapa, iko siku nyingine utaweza kuja kuyapata kwa uzuri hapa, namna ulivyozaliwa, mimba yako, mazingira yako yalikuwa kwaje. Hizi zote huwa kuna roho zinafanya kazi, madhabahu za ukoo. Huwa hakuna ukoo usio na madhabahu. Enzi hizo mababu na mababu walikuwa na madhabahu zao. Nimekuambia kulikuwa na madhabahu ya kutambikia mizimu, nami niliona kwa macho yangu hiyo miaka 70 niliona inatambikiwa. Kulikuwa na joka kubwa linakuja pale. Mama kaniambia siku moja alikuwa analima, yeye ameolewa hivi karibuni hajajua, akuta joka kubwa kama limenizingira linacheza na mimi, akapiga nduru. Baba akafika akamwambia vipi? Anamuita sema, akaa anacheka tu yeye, akatafuta kawa sina pomba, akaa anarushia hivi, joka inafanya hivi, inaniacha, inaniacha, inanama na nini, inaondoka, na mimi nacheza nalo, hilo likatokomea. Yeye mama amechanganyikiwa, na ndio siogope, ni mlinzi huyu. Mama ananisimulia. Lakini baada ya kuokoka safari maroho kwamba sasa hapa kumekucha, lazima tuingie kwenye maombi na usomaji wa neno, tulisambaratisha zile roho mpaka leo. Hivi huwezi, zitakusumbua kama si mtu wa maombi. Ndio maana unakimbia tu, nimerogwa, mimi ninasikia na matatizo, mimi ni mambo yaendi, mimi mama sielewi kuna shida gani, kumbe kuna maroho yako nyuma. Lakini kwa mtu wa maombi na ukiwa ni kusoma neno, hizi roho haziwezi kusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu, kuna tabia za familia, kuna maneno uliyotamkiwa ulipozaliwa na kabla ya kuzaliwa, Kuna mapito uliyopitia katika maisha yale, baadaye ni rahisi kurudisha nyuma yale mapito, ni rahisi kukurudisha nyuma usipokuwa muombaji na msomaji wa neno. Yale mapito uliyopitia ajabu ajabu, ni rahisi kurejea huko. Ndio maana nimekuambia mtu arudi nyuma kwa dhambi mpya, mapito yale yale anarudi kule kule yale mapito kabla hajaokoka. Sasa hapa kuna mambo mengi sana. Kwa hivyo viapo ulivyoapa katika maisha, kuna viapo unaapa vigumu na vile viapo vinakuwa na roho nyuma. Ili uvunje vunje haya na uwe mbali na hiyo nguvu za giza na uonevu ibilisi, ni lazima uwe mtu wa kusoma neno na uwe ni mtu wa maombi. Amen. Nje na hapo inakuwa ni ngumu sana kushinda vita hiyo. Ni ngumu sana kushinda hiyo vita. Ngumu sana. Kisoma maneno yaliyotamkiwa wakati ulipozaliwa na kabla ya kuzaliwa, mama na baba, maisha yaliyoishi wakati huo kabla hujaokoka, kama ni maisha maroho fulani yanakuandama. Sasa ili ujue siri hiyo ni kusoma neno, unakuwa ni mtu wa maombi, prayer warrior. Na kwa hizi nguvu zinachomoka zenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizi nguvu zinachomoka zenyewe. Sasa ndipo wanapotumia nafasi wale wahuni wanaodanganya watu, njoo tukuvunjie laana, lete milioni 1. Ungeenda kwa mganga ungempa ng'ombe, ng'ombe shilingi ngapi? 800,000. Lete 800,000 hiyo wanaweka mfukoni hapa. Uongo mtupu. Kwa sababu hujui haki zako. Kama ni muombaji, ni mtu wa kusoma neno, hakuna wa kukubabaisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hakuna wa kukubabaisha. Sasa niende kwenye nguzo ya tatu. Huku nipaache muda utoshi pachambua, yako maandiko mengi kwenye hili eneo, lakini sasa muda utoshi kuyachambua. Kufunga, nguzo ya tatu ni kufunga, yani maombi ya kufunga. Hiyo ni nguzo ya tatu. Maombi, nguzo ya tatu ni kufunga. Kwa maana kwa lugha nyepesi, maombi ya kufunga. Hapa tumeongelea maombi ya kawaida. Sasa kuna maombi ya kufunga. Mathayo 17, 19, 21. Nisomee andiko hilo mtumishi wa Mungu. Mathayo 17, 19, 21. Nisomee andiko hilo.
Mathayo sura ya 17
Mstari wa 19 hadi 21.
mstari wa 19 hadi wa 21, Biblia inasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Ndio.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Naona maneno Yesu anaambia kuna matatizo mengine au majaribu hayawezi kuondoka kwa maombi ya kawaida. Yesu anasema isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Na tunaposema maombi ya kufunga, wafungaji najua tunaita ni maombi ya gia kubwa. Mtu anakuambia kwa hali hii baba, naingia maombi ya gia kubwa. Maana wanaanza vyombo vya moto wanajua kuna milima ukifika unaambia namba 1 namba 2 fanyi kazi wala 7 wala 10, hapa ni gia kubwa. Na gia kubwa namba 1, kwa sababu andike gia kubwa ndio unapanda mlima huu. Sasa na kuna mambo mengine majaribu yanapokuwa yamekabili, unaomba maombi ya kawaida, unakuwa chakuku, unaomba mambo ya endi, inabidi sema sasa ibilisi, ngoja nifunge buti, naingia maombi ya gia kubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naingia maombi ya gia kubwa, yani maombi ya kufunga. Nini maana ya kufunga? Maana ya kufunga ni hali ya kunyima mwili chakula au vinywaji na starehe kwa muda fulani uliotengwa. Tena ni kutesa mwili katika kawaida yake kwa ajili ya kuutiisha ili roho iimarike. Zaburi 109 mstari wa 24 na Zaburi ya 35 mstari wa 13. Kufunga ni tendo la imani la kusulubisha mwili katika matamanio yake ili kuiuisha roho kwa ajili ya maombi. Wakolosai 3:5-9.
Na maombi ya kufunga haya yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mfungo mwepesi ule wa nusu siku masaa 12, kuna mfungo wa kati wa siku moja masaa 24, na kuna mfungo mzito wa kufunga siku kadha wa kadha. Hiyo yote inategemea unapambana na jaribu gani ama hali gani inakulazimu uongeze gia. Kwamba nimefunga maombi ya masaa 12 ya nusu siku. Unakuta kuna mtu ameokoka bado maombi ya nusu siku kumshinda. Ndugu, ni vigumu kutoboa kama huwezi kuwa ni mtu wa kufunga. Kwanza, kufunga kisayansi ni tiba ya kujenga mwili na kuondoa sumu kwenye mwili. Maombi ya kufunga, uwe ni mtu wa kufunga na usifunge tu, uwe unafunga na huku unaomba. Maana ukifunga bila kuomba umeutesa mwili na kuuonea. Lazima unapofunga uwe kwenye maombi. Kwa maana funga ni ombe, ni lazima uombe. Amina. Kwa maombi ya kufunga yana nguvu kubwa na huleta majibu haraka. Manake umejidhiri, umejishusha, umeamua kunyenyekea kwamba haina haja ya kula chakula na mtafuta Bwana katika hili, sioni haja ya kula. Lazima mwili huu ni unyooshe ili mtafute Bwana. Kwa nini? Mwili ushindana na roho. Tabia za mwili, mwili hautaki kuomba, mwili hautaki kufunga, mwili hautaki kuabudu, mwili hautaki kusoma neno. Na siku zote shetani hutumia mwili kushambulia roho. Nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Kuna kipindi utasema ninaamua nifunge, au kuna siku hujafunga utashangaa kutwa nzima hujala wala usikii njaa. Lakini siku unapotangaza maombi ya kufunga na kuambia fika saa 10 alfajiri, njaa ya Nzuguni nzima inajaa tumboni mwako. Nasema du, fika saa 4. Sema hivi niairishe, nitafunga kesho kutwa. Shetani hapendi. Wafungaji mnajua hilo. Mwili hautaki kabisa yani. Kwa shetani hutumia mwili kushambulia roho. Sasa unapoamua kufunga, anasema kufunga maana yake unakuwa unauadabisha mwili ili roho imarike. Maandiko yako mengi lakini muda hautoshi, walau nikupe kwa muhtasari kila nguzo uondoke nayo. Amina. Sema nende kwa maandiko nitaishia hata nguzo kama tatu ama nne mpaka siku ya mwisho. Natamani angalau tupige nguzo kadhaa uweze kuzibeba nguzo zote kwenye maisha, uzifanyie kazi. Nakwambia utaingia mwaka 2025 wewe utakuwa si mtu wa kawaida. Utakuwa sio mtu wa kulialia na mambo. Tutaangalia hasara za kutokuwa muombaji na mfungaji wa kuomba, tuona hasara zake. Bwana Yesu na asifiwe. Mwili hautaki maombi, nakwambia. Mwili hautaki maombi. Unaweza jamani, tuombe hapa. Hey, mnaanza kwa nguvu, hey, dakika mbili tatu tano, mwenyewe fanya anaenda kwa lugha, baba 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 baba. Kuna muda wewe baba baba baba. Hautaki mwili. Mnaweza kama kwa nyumbani angalia TV season, angalia shetani, Jamani, simeni tufanye ibada hapo jamani. Unashangaa jamani, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Jamani mama, amina. Season ba masaa 5 mko pale hata usingizi hata hamna. Mwili shetani, mwili hautaki, kwa roho inataka. Yesu akasema roho i radhi, mwili ni nini? Ni dhaifu. Kwa shetani shambulia roho kutumia nini? Mwili. Hasa unapotambua hilo, unaingia kwenye nguzo ya tatu ya maombi ya kufunga, unautiisha mwili kwamba mwili lazima utulie ili roho imarike. Vinginevyo ni ngumu sana. Mwili hautaki kusoma neno. Unaweza ukachukua Biblia ukaanza kusoma hivi. Mathayo Yesu anasema, maskini nimesha amri zangu. Ukishika simu nakwambia ni konjo konjo, Facebook, Twitter, wapi ukienda YouTube, masaa 5 7 unakunja miguu, unageuza mwili unauma. Yaani hata huoni tabu. Huku Biblia mistari mitatu umeshakata moto. Kwa nini shetani anatumia mwili? Sema oya, rafiki yangu mwili vipi? Wewe usijali wa udongo, utarudi kwa udongo, upate raha zako duniani hapa hapa. Wewe msosi kama kawa, abala kutokula mateso hayo, ongeza vurugu hapo, njaa iwe kali, mama acha kufunga hapa. Habari kusoma neno kuhusu nini wewe mwili, achana habari Ukitambua hiyo ndio utiisha mwili, na ndio maandiko yanasema itiisheni miili yenu, itiisheni iwe chini yenu, miili isiwaendeshe. Naambia nimefunga, umeanza kumanja saa 4 na kuambia hii ngoma na kuburuta mpaka saa 12 jioni hapa. Unamwambia mwili na mwili unatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani hutumia mwili kudhoofisha roho, lakini unapoingia maombi ya gia kubwa, maombi ya kufunga ni maombi ambayo yanaleta matokeo makubwa sana katika maisha ya waamini. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa niangalie faida za maombi ya kufunga. Moja ni ufunuo kwa usioyaona na yasiyowezekana. Ni ufunguo kwa usioyaona na yasiyowezekana. Mathayo 17:21. Yesu amesema namna hii haiwezi kutokea isipokuwa kwa maombi ya kufunga. Kwa maombi ya kufunga. Maana walienda mitume, Yesu, tumeenda kule aibu, tumefanya huduma kule, mambo yatokei, tumeenda na mbwembwe nyingi, watu wanapona kufunguliwa, hamna kitu, tumezomewa Yesu, mapepo toka zitoki, toka zitoki, tumepokezana mpaka aibu, tunachekwa Yesu. Vipi? Akaambia wanangu, sikilizeni, hii ngoma ilipofikia maombi ya kawaida ya wezi mpaka maombi ya gia kubwa kwa kufunga na kuomba ndipo inawezekana. Kwa kuna matatizo yanapotokea, ukaomba maombi ya kawaida, ngoma bado iko pale pale, unaingia maombi ya gia kubwa kwenye maombi ya kufunga. Nimeona matokeo yake maombi haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimeona matokeo ya siku moja mwanangu anaenda kufanya mtihani wa mwisho wa chuo, anamaliza mwaka wa mwisho, ada hamna, inatakiwa nilipe fedha ada yake ya mwisho 1,200,000, na mimi mfukoni na shilingi 200,000 tu. Na pale chuo, maana achukua mtihani wa mwisho inamlazimu mwakani arudie tena msimu mzima. Nifanye nini? Nimeongea na mkuu wa chuo, anasema ndivyo ilivyo chuo cha utumishi wa umma, kwamba vinginevyo inabidi mwaka mzima arudia, wewe mtihani tena, akurudia mwaka mzima ulipe tena gharama. Kijana anafanya nini? Analia. Mimi nimekwenda nimefanya kila namna, sipati pesa. Nimeomba karibu siku mbili bado. Siku ya tatu nikasema nabadilisha na change gia sasa, naingia kwenye gia ya maombi ya kufunga. Nikamwambia ndani ya saa 24 mwili upate chochote mpaka Bwana alitokea. Nikaingia kwenye hayo maombi, nimeomba usiku wake asubuhi tunakwenda chuo kwa yule kumuona mkuu wa chuo, anasema hapana, hapa pesa mbele kama tai. Hamna kingine. Maelezo hayatoshelezi wala nini, pesa mbele kama tai. Nikaambia kijana wangu twende. Nikaenda kwenye ukingo wa bahari ya Hindi, nikamwambia Bwana uko wapi? Na mtihani tunakwenda kuanza, bado kama nusu saa unaanza. Nakwambia nimekaa na shangaa pale kwenye ile bahari ya Hindi, nikaona simu inapigwa kwa njia ya WhatsApp video call inapigwa. Kwa yule mtu, vipi nani? Mimi naitwa fulani, naitwa Bahati, niko Marekani USA. Hey, ndio habari bwana za huko. Mimi huwa ni bila kujua, nimekuwa basi huko kwenye mitandao, sasa nimeguswa hapa nikutumia hela soda kidogo leo mtumishi wa Mungu. Nikasema asante. Akatuma zile pesa na baba aliniambia ninafanya kazi ya God, akasema ndio. Akatuma zile pesa kwa mtindo wa dola. Zile pesa kwenda kuzitoa zilikuwa zaidi ya milioni 2. Nikakimbia mbio, nikamwambia tumemuona Bwana mwanangu, mbio benki kulipa zile pesa. Tunakwenda pale chuoni, nusu saa imeshapita, wanafanya mtihani masaa mawili tu. Yeye anaingia wenzake watakuwa nusu saa nzima. Fanya mtihani, kafanyia maombi pale kimya kimya. Mtihani unakuja akapiga A. Kwa hiyo ukaona maombi ya kufunga ni maombi ya gia kubwa, kwamba huu mlima lazima upandwe, naweka gia namba moja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya kufunga yanafanya kuwa jasiri wakati wowote, iwe shida au jaribu, na kujiamini. Luka 22:44-46. Maombi ya kufunga yanafanya kuwa jasiri wakati wowote, shida au raha, na kujiamini. Yaani ukate wala humlaumu Maombi ya kufunga unakuwa jasiri. Toto analia pale, shangaa baba niko jasiri, anamwambia mtihani unafanya tu na pesa itapatikana tu leo. Yeye anashangaa mtihani unaanza kufanya, umefikia hatua sasa haoni picha. Lakini nilikuwa jasiri na mtihani ukafanyika na akafaulu, na baadaye akaenda kuajiriwa na serikali hii hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya kufunga Mungu hukufunika kwa uponyaji na miujiza. Mathayo 17:19-21. Maombi ya kufunga yana nguvu kubwa. Mungu anakufunika kwa uponyaji na miujiza. Unapokuwa ni mtu wa maombi ya kufunga, Mungu anakufunika kwa uponyaji na miujiza. Lakini pia faida za maombi ya kufunga ni kupewa neno la maarifa ili kukuokoa katika hatari fulani. Wafalme wa Kwanza 3:16-28. Niliwaambia jana hapa yule kijana jinsi ambavyo Mungu alimpa neno la maarifa kumuondoa kwenye mtego wa Ibilisi. Kama ni mtu wa maombi ya kufunga mara kwa mara, Mungu huwa anakupa neno la maarifa namna ya kutoka kwenye mtego wa aina yoyote ile. Unachomoka, unachomoka kwenye ule mtego. Kupewa faida nyingine ni kutiisha mwili. Faida ya maombi ya kufunga ni kutiisha mwili. Kolosai 3:5, Wakorintho wa kwanza 9:27, Warumi 8:7-8, Galatia 5:16-17. Ni kutiisha mwili ili roho iimarike, ili roho iimarike. Faida nyingine ni kuvikwa silaha za kimungu kwa ajili ya kuzipinga hila za shetani. Unapokuwa ni mtu wa maombi ya kufunga, unavikwa nguvu na silaha na uwezo wa kiungu wa kupambana kila aina ya vita kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tena fika wakati wanakukimbia. Ndio wakati mwingine unasikia mlokole wanamuita mchawi, mchawi. Manake nini? Wameingia kwenye ulimwengu wa roho wamechemka, kwenye mwili wamechemka, wamekuta na nguvu si za kawaida, wanamwongezea kiboko kumuita mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vijana mwezi kufunga kumtafuta Mungu kutoboa kiroho wala kimwili, msahau. Mabinti kama mwezi kufunga kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi ya gia kubwa, kutoboa mnakofikiria, msahau. Ni lazima uwe ni mtu wa kulisoma neno. Nimewambia jana, huwezi kuwa mwombaji mzuri kama si msomaji wa neno, na huwezi kuwa msomaji wa neno na ukalielewa kama si mwombaji mzuri. Hivi vitu ni 50 kwa 50. Kama ukiingia kwenye maombi ukawa ni msomaji wa neno, unatiririka kwenye maombi si kawaida. Na ili uweze kulielewa neno, uwe ni mwombaji, ili Roho Mtakatifu aweke nuru na mwanga, uelewe kinachoongelewa ni nini na maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi utasoma kama gazeti tuweze kuelewa, na uwezi kuona sauti ya Mungu humu ndani wala uwepo wa kiungu ndani kama si mtu wa maombi, huwezi wala uweze malengo uliyokusudia. Mwisho wa siku utaamua kupambana kimwili na utamtenda Mungu dhambi. Siku moja nimetoka kuhubiri nyumbani Kagera kule. Sasa bwana mdogo kaniambia, bwana mdogo, naomba unijie na kijana ambaye nataka nifanyie kazi kwa duka langu la spea za pikipiki. Shangapi shanipatia kijana yule, kwa naomba aje. Yule kijana akasema sawa. Mimi napanda Bukoba mjini, anapanda wilayani Muleba kule. Nikakuta pale yule kijana akapanda, nishamkatia siti kakaa naye. Lakini ukaangalia kijana nikamuona ni kijana ambaye ana wasiwasi, kama miaka 15, 16 hivi. Ana wasiwasi, yani anakaa na mimi kama na hofu na mimi, nikipa kitu kama anachukua hivi, lakini aniangalia, yani anakaa katika hali, nikasema shida ni nini? Nikasema labda kwa mara ya kwanza akapanda magari makubwa kwenda safari ya mbali kwa nyumbani, labda ndio hali yenyewe hiyo. Tukaondoka na yeye, yani hana raha na amani na mimi kabisa. Tumekaribia eneo fulani hivi, ile gari hivi, gari inasimama, vipi gari? Mbona gari chini, piga gia, gari inatembea. Tukaondoka. Tukafika sehemu nyingine, gari hivyo hivyo, pale gari zima, tukaondoka. Lile eneo. Tumekuja mpaka kufika dawa, akasema bwana shuka Ubungo pale. Tumeshuka Ubungo, yule mtoto ni kama namuona simuoni vipi? Ni kama kapotea. Wewe vipi? Nashangaa shangaa, yani Sasa baada kama ya wiki hivi, siku moja anakuja anamkuta amebana kwenye pembe pale ambako anafika njiwa tu. Kijana yuko pale. Akastuka vipi? Na kijana yule kijana ni muombaji balaa. Baadaye akatoka pale ghafla akashangaa chini, yuko chini hapo. Alipoomba akaingia kwenye ulimwengu wa roho, yule kijana ndiye akajifunua kwamba yeye ni mchawi aliyetumwa kwa misheni maalum ya kunimaliza mimi, kwa sababu nimekuwa ni msumbufu kwenye ule mkoa, ninaharibu kazi zao. Sasa akasema hii mission uliijuaje? Akasema ulipopiga simu kwa shangazi yako, sisi kwenye ulimwengu wa roho, shangazi yangu ni mchawi, mwenyekiti wao alishaona, akaniconnect mimi nije kwa mission maalum. Kwa hiyo kuna sehemu gari ibidi ipinduliwe. Babako mdogo kuna sehemu ikataka kama kupinduka hivi ikasimama ghafla. Akaniuliza ni kweli, ni kweli mara mbili. Akasema